Ofisi ya msajili imeshakamilisha hatua hiyo ya mwisho ya kukabidhi katiba na kupokelewa rasmi ambayo katiba imeidhinishwa. Kwa hiyo katiba ya klabu ya Simba imeshakabidhiwa kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Kwa msingi huo, napenda leo tarehe 18 Februari 2026 kuutaarifu umma kuwa mchakato wa marekebisho ya katiba ya klabu ya Simba sasa umehitimishwa kikamilifu kwa mujibu wa sheria na kanuni wa vyama vya michezo baada ya kukamilika kwa hatua zote ikiwemo kukabidhi rasmi katiba hiyo kwa uongozi wa klabu. Tazungumzia hatua za mchakato zilizopitia. Klabu ya Simba ilianza mchakato wake wa mageuzi wa mfumo wa uendeshaji wake ili kuwaruhusu wawekezaji kwa mujibu wa katiba yake ya mwaka 2018. Katika utekelezaji wa mageuzi hayo, changamoto za kisheria na za kiutawala zilijitokeza, ikiwemo masuala ya muundo wa umiliki, usajili wa wadhamini na uoanifu wa katiba na matakwa ya taasisi mbalimbali za serikali.